Lakini Matiang'i, kuwa party leader saa hii, kuwa party leader umetosha ndugu yangu, kuwa party leader, tafuta chama, tutakuambia jina ya hiyo chama. Hata kama umependa upoda, tutaingia hapo. Tafuta chama tuingie hapo, ukuwe party leader, tuanze kukimbishana na hawa watu. Na mimi nawaambia sisi tumeweka Ruto mateka. Ruto akiangalia huku anaona Onyonka, akiangalia huku anaona Orengo, akiingia huku anaangalia anaona nani? Anaona huyu ndugu yetu, oh, huyu mwenye. Sasa sisi kama watu wa ODM, Linda Wananchi, nataka niwaambie Wakenya, ODM ni Linda Wananchi, ile imeporwa na mnajua na hatubanduki. Sisi kama Linda Wananchi, sisi saa hii tuko na mshiba. Onyonka anapeleka mama yake next week nyumbani, na mimi najua timu Linda Wananchi watakuwa nini, watakuwa Kisii. Na mimi nawaambia Wakenya, President ameshajua ukweli wa mambo. Alienda huko Tanzania, huko Uganda, na ni Museveni akasema Wakenya sahihi wa Gen Z wanajua mapangale, sasa sitakusaidia. Ndio maana ametoroka, amekimbia huko wapi? Huko Tanzania. Na ule mama, we unadhani utatuweza mama? Ati Ruto anakudanganya umsaidie kuiba kura, hautatuweza kwa sababu saa hii sisi watu wa Kenya tulikuwa tunadanganywa, walikuwa wamedanganya Raila ati wanapiga kura alafu kura ya president inatangazwa baada ya wiki 2. Ati tunakaa tu kwa matv tukiangalia mkibadilisha vitu. Raundi mimi naenda kupiga kura na bagi yangu hapa na Wakenya wengine tunapiga kura na tunaenda State House na mapangale hapo tu, hapo tu tunasimama tu hivi, unatangazwa wewe ukuji hiyo kwa hiyo State House. Mlikuwa mnatubeba ujinga ati mimi nikae kwa TV ningoje mtu atangaze, kumbe mnafanya ukarabati usiku. Na wengine wanauliza ati sisi ni Linda Wananchi ati hatuna candidate. Wewe kichwa yako ni mbaya, kichwa yako ni mbaya. Tunaweza enda hizo rally zote hatuna candidate na deputy. Mimi naambia Kalonzo, kama unataka kuingia timu Linda Wananchi mapema, oh, huyu anaitwa nani? Huyu Matiang'i, kuja huku mapema, kwa sababu timu Linda Wananchi sheria ni party leader ndiye anasimama. Matiang'i, huwezi simama kwa party ya mtu. Kuja huku ama toka Jubilee, tengeneza party yako, kuwe party leader, kwa sababu kutengeneza party sasa ni rahisi. Unatuita, tunavaa manguo hapa Nairobi, unatengeneza party. Katiba inasema ya kwamba, wacha niwasomee, party leader ndiye anasimama presidential candidate. Kama Kalonzo ni party leader ya Wiper, Orengo ni party leader ya ODM, Linda Wananchi. Matiang'i ni deputy party leader ya Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa sisi tuko na, mimi naona huyu Kalonzo ndio anaweza kuja karibu. Sasa Matiang'i, watu wetu nawapenda, lakini Matiang'i, kuwa party leader saa hii, kuwa party leader umetosha ndugu yangu, kuwa party leader, tafuta chama, tutakuambia jina ya hiyo chama. Hata kama umependa upoda, tutaingia hapo. Tafuta chama tuingie hapo, ukuwe party leader, tuanze kukimbishana na hawa watu. Na mimi nawaambia sisi tumeweka Ruto mateka. Ruto akiangalia huku anaona Onyonka, akiangalia huku anaona Orengo, akiingia huku anaangalia anaona nani? Anaona huyu ndugu yetu, oh, huyu mwenye anatoka hapa juu, Rigathi Gachagua. Na Wakenya sisi tuko pamoja. Mwingine anasema ati Wakenya Wajaluo wengine wa 20 wanatoka hapa Kisumu, ati Orengo anatupeleka kwa Gachagua. Kwani Gachagua ndio State House? Gachagua ndio State House? Wacheni ujinga. Na mimi nataka niwaambie wenye, ukijua ulipiga yes, ndio saa hii tunaumia. Jua unaenda nyumbani, hata ukiwa hapa timu Linda Wananchi unaenda nyumbani. Ukijua Mkenya, wa Kenya, ukijua tu uli impeach Gachagua, wewe unaenda nyumbani, wewe mbunge. Hata sasa useme hatumebadilika, hakuna vile Gachagua na struggle na Ruto mpaka Ruto akuwe rais, alafu mnakaa mahali mna muimpeach mnataka. Unajua Gachagua ni Mungu tu, sasa angekuwa amekufa kwa sababu hiyo ni stroke direct. Mtu anakunyang'anya flag, gari na nini, ati wewe sasa wewe sio deputy president. Hiyo ni shock direct. Poop. Na Gachagua Mungu ndiye amemlinda. Sasa saa hii timu Linda Wananchi hamutajua mpango yetu saa hii.
Niliwaambia Disemba tarehe 25 ndio tutatangaza rais na deputy. Saa hii ni kutembea Kenya mzima. Mumeona huko Nyeri vile Mwangaza ameweka moto. Saa hii huko Nyeri ni one term. Ukikuja hapa Mlima ni one term. Kisii ukisema mambo ya two term mbio. Ukikuja Nairobi one term. Ukienda Western one term. Ukikuja Kisumu ni wa viongozi wa 12 ndio wako kwa two term. Ukienda Siaya ni one term. Ukienda Migori wanasema Ochilo tangu daraja iharibike wameweka murram, Ochilo anaenda na Ruto nyumbani. Ukienda Homa Bay ule mama Homa Bay ndio mbaya hata kuliko mahali pengine. Sasa Ruto, wewe saa hii fanya kazi, na mimi nataka nikuambie mwenye amekula pesa yako wewe unajua, bolt moja ndege hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki.